Nikiwaangalia wazee wa Simba na mambo ambao wanayafanya, ni watu ambao hawaujui mpira, bali wao wanachojua ni ushirikina wa kupitiliza, yaani ushirikina wa kiwango cha juu mno. Yaani wakati Mwenyezi Mungu anatukataza sisi tusiwe washirikina, tusiikaribie kabisa shiriki, wao ndo wanaipushi shiriki kuifanya kuwa ni kitu cha kawaida. Mimi nafikiri kwanza wanamkosea Mwenyezi Mungu. Umeona? Kwanza wanamkosea Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhuluma iliyokuwa kubwa. Kwa nani hiyo dhuluma? Maana yake unamdhulumu Mwenyezi Mungu haki yake. Si unaelewa vizuri? Yaani maana ya shirki, ukifanya shirki maana yake unadhulumu haki ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu haki yake kubwa ni kuabudiwa yeye na kuombwa yeye. Yaani ukiwa na jambo lako lolote, tatizo lako lolote, muombe Mwenyezi Mungu, ila usimshirikishe. Yaani kumshirikisha maana yake kuomba, yaani kuomba pasi na nani? Na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wao wanachokifanya, maana ya kutaka kumroga Arajiga, kumshusha sijui kimshipa, kumshusha kibuyu sijui, maana yake wanakwenda kutengeneza shiriki iliyokuwa kubwa, wanaenda kuabudu na kuomba pasina kumwomba nani? Mwenyezi Mungu. Kosa kubwa sana. Mimi binafsi kama mwanawazuoni, mimi mtu ambaye kama vile nimepita madrasa, nafahamu, nimekaa katika markazi hizi, najua wanachoenda kukifanya ni uchawi na hakuna kitu kingine chochote. Lakini kwa mtu kama Arajiga, mimi nawaambia wallahi wabillahi watallahi, Arajiga arogeki.
Unasema?
Wallahi wabillahi watallahi, Arajiga arogeki.
Kwa nini?
Mashallah, umeuliza jambo zuri. Arajiga arogeki kwa sababu anasimama katika haki, na uchawi siku zote hauingii kwa mtu anayesimamia nini? Haki. Arajiga katika marefari ambao ndani ya Tanzania na nje sasa hivi ya mipaka ya Tanzania, tukizungumza Afrika Mashariki na Kati, ndio refari ambaye sasa hivi imekuwa kioo cha jamii, kioo cha marefari. Marefari wengi wanajifunza kupitia nani? Arajiga. Marefari wa Tanzania, Kenya na Uganda wengi wanajifunza kupitia nani? Arajiga. Ni mtu ambaye amenyoka, na siku zote wenyewe wanakwambia mti wenye matunda ndio unapopotwa kwa nini? Kwa mawe. Yaani wanachokikataa Simba ni ile haki aliyokuwa nayo Arajiga. Sheria 17 anazozisimamia Arajiga, Simba ndo hawazitaki. Tena sio Simba tu, wazee wachawi washirikina wa Simba Sports Club hawataki kumuona Arajiga anafunga milango yao ya uongo, anafunga milango yao ya kwenda kutengeneza vitu ambavyo